فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Naam. Swala jingine muulizaji anasema, je, nini hukumu ya mwanamume mwenye kumtamkia mkewe kuwa anataka tendo la ndoa ambayo sio la kimaumbile, yani kwa kupitia njia ambayo si ya halali, lakini hawakuwahi kutenda tendo hilo? Je, ndoa yao bado ipo? Jawabu, bila shaka mwanamke anatakiwa asimkubalie kabisa mume ombi hilo, ombi la kutaka kumwingilia kwa njia iliyokuwa si ya kawaida. Anatakiwa asimkubalie kabisa na ajaribu kwa kadri ya uwezo wake kumzuia kulifanya jambo hilo, kwa maana kumsukuma na hata kumpiga kwa kadri ya uwezo wake, ili asije akamfanyia jambo hilo, kwa sababu hilo ni haramu na mwenye kulifanya amelaaniwa. Na imekuja hadithi kwa maana hiyo kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu iliyopokewa na Al-Hakim na Abi Daud, inasema mal'unun man ata imra'atan fi duburiha, amelaaniwa yule ambaye atamwingilia mwanamke kwa njia ya nyuma. Vile vile kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man ata haidan au imra'atan fi duburiha au kahinan fasaddaqahu kafara bima unzila ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ambayo imepokelewa na Imam Ahmad na Tirmidhi na Nasa'i na Ibn Majah. Yani katika hadithi hii anasema sallallahu alaihi wasallam, atakaye mwingilia mwanamke mwenye hedhi au mwanamke kwa njia ya nyuma au atakayekwenda kwa kuhani, yani mpiga ramli, akamsadiki atakayomwambia, basi ameshakufuru yale yaliyoteremshwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo huyo atakuwa amekufuru sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hilo bila shaka linaashiria kwamba makosa haya yote ni katika makosa makubwa ambayo mtu kama hakutubia na akawahi kurudi kwa Mwenyezi Mungu kabla ya kufa kwake, atakuwa ameangamia milele katika adhabu ya Mwenyezi Mungu na ghadhabu zake. Mwenyezi Mungu atulinde. Kwa ajili hiyo mwanamke kabisa hatakiwi amkubalie mume, na anapaswa atumie nguvu zake zote kumzuia asije akamfanyia jambo hilo. Na ikiwa amemwambia lakini hawakuwahi kutenda tendo hilo, basi hilo peke yake haliathiri katika ndoa yao, bali kuhusiana na kumwingilia mwanamke kwa nyuma, kauli ya kwamba huyu mwanamke ndoa yake inakuwa imeshaharibika na huyu mume, hiyo ni kauli ya baadhi ya wenye ilmu. Wanasema kwamba mwanamke anakuwa ameshaharamika ikiwa hata mumewe atamwingilia kwa njia ya nyuma, lakini kauli inayotegemewa katika fatwa na maulama wetu ni kwamba haharamiki, isipokuwa atakuwa amefanya kosa kubwa na hana budi atubie kwa Mwenyezi Mungu. Na pamoja na hayo, baadhi ya wenye ilmu wanamwajibishia kufanya kafara ya alfirash, kama inavyoitwa kafara ya tandiko, nayo ni kutoa sadaka ya dinari moja. Dinari ni ile pesa ya dhahabu ambayo kwa uzito wa dhahabu ni gramu 4 na robo. Kwa hivyo anatakiwa atoe thamani ya gramu 4 na robo ya dhahabu kama ni kafara, pamoja na toba na kuazimia kwamba hatarudia tena kosa hilo na kuomba maghfira kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ikiwa amemwambia haitoathiri kitu katika ndoa yao, lakini kama tulivyosema, hatakiwi kabisa mkubalie na atumie nguvu zake zote atakazoweza kumzuia asimfanyie jambo hilo. Wallahu a'lam.